Hakuna kufa, natoa yote kwako.
Vizuri kule. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kupata nafasi kama hii. Ninashukuru tena baraza wazee wetu kwa kuweza kunipatia madhabahu. Barikiwe sana. Basi tunaenda mara moja kwa neno letu la leo. Wakati nilipokuwa nikiomba, basi nimepata somo hili. Inasema hivi: kuepuka uzushi na hasara zake. Hii ndio inakuwa somo letu la leo, kuepukana na uzushi na hasara zake. Tunaangalia maana ya uzushi ni nini. Inakuwa Kiswahili kigumu kidogo. Uzushi ni kupotosha ukweli, ni kusambaza habari zisizokuwa sahihi au za kubuni, hasa kuhusu watu na mafundisho au matukio. Hiyo ndio inakuwa maana ya uzushi. Uzushi ni hali ya kupotosha, unageuza ukweli kuwa uongo. Vile vile kusambaza habari ambazo zenye mtu anabuni, habari ambazo haziko sahihi, haziko ukweli, wewe unasambaza hizo habari, hizo inakuwa ni uzushi kwa ajili ya kuwadanganya watu na kupotosha mafundisho. Tutakwenda kuangalia maandiko matakatifu juu ya uzushi. Timotheo wa kwanza sura 4 verse ya 7. Ya dada ule akukuja leo, ule dada anasaidia sana kwa kusoma. Binti wa mchungaji Moses akukuja leo Esther. Basi nani mwingine atatusaidia kwa usomi? Mwinjilisti Ahadi kwa hapa. Karibu tusome pale Timotheo wa kwanza sura 4 mstari wa 7.
Sura 4 mstari wa 7, Timotheo anasema hivi: bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. Mtume Paulo alikuwa anaambia Timotheo hapa. Mtume Paulo aliandika barua nyingi sana. Anamwambia mtoto wake wa imani Timotheo, uepukane na hadithi za uzee na utembelee sana mambo ya utauwa, ujizoeze kuwa na hali ya utauwa. Utatayarisha pia Timotheo wa pili sura 2:16 mpaka 17. Timotheo wa pili sura 2:16 hadi 17. Ushaona Timotheo wa pili? Sawa, unaweza kusoma 16 hadi 17.
16:17, Timotheo anasema hivi: jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu.
Ndio. Ndio.
17, na neno lao litaenea kama donda ndugu. Miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto. Amen.
Amen. Anaendelea kumwambia kwamba tena jiepushe na mambo yasiyo ya dini. Mambo ambayo yasiyo ya dini ujiepushe nayo. Mambo ambayo yaelekee mambo ya kimungu ujiepushe nayo. Tunakwenda kuangalia hasara za uzushi. Uzushi inaleta hasara nyingi, inaleta matokeo mabaya. Ya kwanza, uzushi inapotosha wengi, watu wengi, na inasababisha watu wengi wanapotea njia. Mtu ambaye anakuwa mzushi ni mtu ambaye anatumia uongo. Bwana Yesu atusaidie. Hapo nitagusia na uongo pia, kwa sababu wakati mtu anakuwa mzushi anakuwa pia muongo na mchonganishi. Maana yake ni vitu vyenye viko karibu sawa tu. Mtu ambaye anakuwa na hali ya kuchochea, ya kuongeza, kupindua ukweli, kugeuza uongo. Kwa Wafaransa wengine wanasema kwamba huyu mtu wa kuamplify, mtu ambaye anaamplify, anaongeza, maneno kwenye haiko. Walisema hivi, anaongeza mengine mambo juu. Hasara ya pili ya uzushi, inavunja umoja wa kanisa na inaleta mafarakano. Uzushi mara mingi inavunja umoja wa kanisa na inaleta matengano, division, mafarakano. Ndani ya uzushi kunakuwa mambo ya umbea. Watu wawili wanajikusanya, wanateta mtu fulani, kunakuwa kutetana. Unaona ule fulani iko hivi, iko hivi, ule pastor iko hivi, ule mzee wa kanisa iko hivi. Chini kwa chini, mtu anafanya utetaji. Mtu anateta chini kwa chini, anafanya umbea chini kwa chini, anasengenya mwingine chini kwa chini. Yaani ndani ya uzushi kunakuwa ndani ya usengenyaji, utetaji, umbea, ile mambo yote, usutwa. Mtu anasikia habari huko, anaenda kuzisambaza namna nyingine mitaani. Tunaangalia hasara ya tatu. Hasara ya pili tusema kwamba inaharibu umoja wa kanisa. Na hasara ya tatu inaharibu sifa ya watu kupitia uongo na maneno mabaya. Hiyo hali inaharibu pia sifa ya watu. Mtu anaweza kukuzushia habari hapa, anaingia mkartie huko, anasema kwamba ule mtumishi wa Mungu iko hivi, anasambaza habari za mbaya juu yako na sifa yako inaharibika juu ya mzushi. Hiyo vinafanyika mara kwa mara. Kuna mwenyewe banatia kwa mitandao, banamtangazia habari ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu ni Freemason, na watu wanashangilia, wanasema kweli bila kufanya uchunguzi. Wengine wanapiga mikono kweli, ndio kweli ni Freemason. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaenda kuangalia hasara ya nne. Uzushi inaleta hukumu na hali ya kuhukumiana. Watu wanahukumiana wao kwa wao. Huyu anahukumu huyu, huyu anahukumu huyu, unakuwa unahukumu ndugu yako Mkristo bila sababu. Fulani ni mwenye dhambi, hata hakuna mbingu kwenye ataenda. Mbingu ya nani ataenda huyo? Huyo si mwenye dhambi, yuko anafanya hivi, kuhukumiana. Hasara ya tano, uzushi inaua imani ya wengine na inaondoa msingi wa kweli. Mzushi anaweza kusababisha kwamba anasababisha imani ya mwingine mtu inaporomoka, inaenda chini. Anaenda wakati anamzushia mwingine mambo ya uongo. Ule mwingine kama kweli anajikuta na uvumilivu, mara moja anavunjika moyo na anasema ile kanisa sitaingiaga tena, mimi natoka mwile kanisa. Bwana Yesu aturumie sana. Ya, ule mzushi anakosea na wewe nayo njia ya kukosa uvumilivu unasema kwamba nilisikia bana nisema mbaya mwile kanisa, mtu fulani ameniteta mbaya, kwa hiyo mimi naviacha. Kama ni kwa naacha, kama ni mambo ya huduma nilikuwa nafanya mle mimi naacha. Na wewe mwenye kubiacha na ule mzushi, si wote mnaenda njia moja. Bwana Yesu aturumie sana. Wewe ambao wanakuteta wanakusengenya, kuwa na uvumilivu. Hapana kusema mnaviacha kwa sababu sio vyako, ni kazi ya Mungu. Kanisa ni la Mungu. Ukisema kwamba naachana nayo, sasa utaenda na utamaliza makanisa zote uko unazunguruka, bali ni kwanza hapa unaondoka, bali ni hapa kule kwingine kanisa ukutana tena vikwazo unaondoka. Kuko kanisa ambayo inakuwa takatifu bila doa. Kuko yenye inakuwa takatifu bila doa. Tujibiwe ndugu wapendwa. Mdunia leo kuna kanisa ambayo inakuwa takatifu sana, haina doa. Hakuna. Utasema natoka pa njia ya kikwazo unaenda kule, unaenda kule na mama, reputation yako inaharibika njia kwenda na mama sana. Sema labda ndugu yako fulani amekuteta, amekufanyia umbea, inabidi unavumilia. Bwana Yesu atusaidie sana. Tutakwenda kuangalia sasa, tutaangalia mifano ya watu mbalimbali ambao waliweza kufanya uzushi ndani ya Biblia, ambao waliingia katika mambo ya kusemeana uongo, kutetana, mambo ya usutwa, mambo ya umbea. Tutaangalia Hesabu sura 12. Hesabu sura 12 verse ya kwanza mpaka 10. Mwinjilisti karibu pate kusoma pale. Angalia namna gani Haruni na huyu dada yake walimteta Musa.
Hesabu
Wakamwinukia Musa wakamsemea mambo ya uzushi. 12 1 mpaka 10.
12:1 hadi 10.
Mpaka 10, karibu.
Hesabu anasema hivi: Kisha Miriamu na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya mwanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akasema ghafla na Musa na Haruni na Miriamu na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akamwambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. 10. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriamu akawa mwenye ukoma.
Achia 10 tu pale. Achia pale ndugu mtumishi.
Amen.
Amen. Bwana Yesu atusaidie. Tuko pamoja kanisa. Tunasikia habari ya Miriamu pamoja na Haruni. Miriamu gisi naye walienda wakamteta Musa. Namna gani anaoa mwanamke Mkushi. Basi walimsengenya Musa mtumishi wa Mungu. Biblia inasema Musa alikuwa wa kwanza kupole katika dunia. Hapakuwa mtu mpole katika dunia kama Musa. Musa alikuwa na hali ya unyenyekevu sana. Ingawa alikuwa na udhaifu wa hasira, lakini Biblia inasema ya kwamba alikuwa mpole sana. Na walienda wakamsengenya. Na matokeo ilikuwa nini? Madhara ya uzushi yenye Miriam alifanya na Haruni, walipigwa ukoma. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza kuwa na hali ya kumteta mtumishi wa Mungu, unaenda unasema, unamsengenya kiongozi wako, unamsema sema vibaya chini kwa chini, na Mungu anaona, na hasira ya Mungu inaweza ikawaka na ukapata madhara. Wengine walishindwa kupata hata ujauzito, anaolewa anakosa kuzaa, anabakia tasa kwa sababu ya kumsema kiongozi wake vibaya, kumchafua mchungaji wake, na laana inafuatana naye. Unakutana wengi hawazai. Kunakuwa laana za aina mbalimbali kwa ajili ya kuteta watumishi wa Mungu, kuwachafua, kuwasema vibaya. Na ilifika kwa Haruni na huyu Miriam.
Mungu akakasirika mara moja, ukoma ikamkamata Miriam, ikawakamata. Kuna watu wengi sana ndani ya Biblia walifanya uzushi, ni wengi sana. Tukianza kuwataja ni wengi, lakini juu ya muda naenda nasema tu kwa mafupi. Kulikuwa ndani ya Biblia katika Yeremia sura 28, huyu Anania, nabii Anania alikwenda kusema maneno ya uongo juu ya Israeli, akampinga pinga nabii Yeremia, na wakati alimpinga, Mungu alikasirika juu ya nabii Anania, akapata hukumu naye vile vile. Tunaangalia Balaamu. Balaamu alikwenda kushawishi wana wa Israeli, maana wakati walimwambia Balaamu ya kwamba kamata pesa, tutakupatia pesa na dhahabu upate kulaani mara moja Israeli. Huyu nabii Balaki wakati alimwambia, akamshawishi juu ya pesa, na Balaamu akaanza kutamani zile hela na heshima, na akaanza kushawishi Israeli. Anaanza Mungu alisema kwamba siwezi kulaani taifa ambalo limebarikiwa. Lakini yeye mara moja wakati anashawishiwa na Balaki, anatafuta kuleta hali ya kukubali zile pesa, kukubali heshima, ili aweze kulaani taifa la Israeli ambao Mungu amelibariki. Bwana Yesu atusaidie. Mifano iko mingi sana. Anania na Safira walikwenda kusema uongo. Ukisoma kitabu pale kia Matendo ya Mitume sura 5:1 pale mpaka kuendelea 10, Anania na Safira walikwenda kusema uongo. Maana alisema kwamba anazungumza juu ya uzushi, na nitagusia mambo ya uongo pia, kusema uongo. Wakadanganya kwamba wakati wa mitume walifanya michango mbalimbali juu ya kusema wasaidie kazi ya Mungu isonge mbele. Walikuwa wanaleta vitu vyao vyote kwa ushirika. Lakini Anania na Safira wakadanganya, walisema uongo. Na mara moja Petro akawaambia kwamba mumesema uongo juu ya Roho Mtakatifu, na kufa mtakufa. Na pale pale wakaangamia kutokana vile vile mtumishi wa Mungu alisema. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna wengi wanakuwa na hali ya Anania na Safira ya kusema uongo. Mtu anadanganya, anasema uongo bila woga. Leo hatumuogopi Mungu sana. Watu wengi wanasema uongo kwa ajili ya mambo ya Mungu, wanasema uongo, wanadanganya. Tunaangalia huyu, kulikuwa mchawi ambaye alikuwa anaitwa Elima Bar Yesu. Huyu mchawi naye vile vile aliingiliwa na hii hali ya uzushi, alikuwa mzushi. Tusome Matendo ya Mitume sura 13, unaanzia pale 6 mpaka 12. Karibu ndugu mwinjilisti, tuangalie habari ya Elima huyu ambaye alikuwa mchawi. Paulo akamkemea naye mara moja akageuka kipofu.
Matendo ya Mitume 13
Unaanzia 6 pale mpaka 11.
6 hadi 11 anasema hivi: walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Ndio. Ndio. Yeah.
Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili.
Ndio.
Yeye.
Amen. Huyu Elima mchawi, Biblia inamtaja kwa mtu mwenye kujaa hila na uovu. Mtume Paulo akamkemea kabisa na kumkazia macho, akamwambia upofu utaukamata, na akageuka kipofu pale pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeah. Kwa hiyo tumeonyesha mifano ya watu ambao walikuwa wazushi ndani ya Biblia. Tumeona mifano tofauti, mifano iko mingi tu, lakini tunasoma kwa uchache. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo uzushi inakuwa sumu mbaya ambayo inaliharibu kanisa la Mungu. Humo ndani mnakuwa mambo ya usutwa, mambo ya umbea, mambo ya kusengenyana, mambo ya kusingiziana. Siku moja tulikuwa kambini hapo, kambi ya Maratani, nilifanya miaka 12 hapo Msumbiji, hapo Mozambiki. Tulikuwa ndani ya chumba maombi na wenzetu watumishi. Basi kabla hiyo tukio ifike, mi siku moja nasinzia, Mungu anazoea kunizungumza kundoto. Nikaona kundoto katika usingizi, mwenzangu mtumishi wa Mungu, tuko naye ndani ya chumba maombi, anakuya kunizingizia habari za uongo, ananizushia habari za uongo. Basi nikasema, Mungu nakushukuru sana na unisaidie nishinde jaribu. Wakati niliona ile ndoto nikaamka nikaomba. Ile ndoto ilivala mwili karibuni pale pale, ilitimia. Haikukawia kutimia. Tunaingia kwenye kusanyiko la chumba maombi. Ule mwenzetu ananiambia wakati tunaanza maongezi sasa nyuma ya maombi, ananiambia mtumishi wa Mungu, mimi nimeona ya kwamba nimepata habari kama umeenda kwa ule mzungu pale. Kulikuwa mzungu mmoja alikuwa anasaidia wakimbizi hapo mjini, maana pale kambini na mjini ni dakika kama 30 ya kutembea na gari. Akanambia ule mzungu ambaye anaitwa Shauni, wewe ulienda kwa Shauni kwenda kunisemea vibaya maneno ya uongo ili Shauni asinisaidie mimi msaada, maana alikuwa anasaidia wakimbizi hapo kambini, watumishi wa Mungu. Mara moja mimi nikamwambia kwamba ndio, mimi namshukuru Mungu kuona unanizushia habari za uongo, na lazima Mungu alinionyesha kundoto mapema kama utanisemea habari za uongo. Wakati nilimwambia vile, mara moja akasikia haya, akaomba huruma, akaomba msamaha. Nikamwambia ndugu, mimi nakusamehe. Unaona, manake ile hali ilikuya ikatafuta kuharibu kusanyiko la watu wa Mungu. Habari za uongo inakuwa kama vile sumu, habari ya uzushi inakuwa sumu ya kuharibu kanisa sana, ya kudivizia watumishi wa Mungu, ya kugawanya watu wa Mungu. Na hiyo ilianza zamani, miaka ya zamani. Biblia inasema kwamba Kora na Dathani waliinuka juu ya Musa. Mwenyewe kitabu ya Hesabu. Kora na Dathani wakainuka juu ya Musa, wakasema namna gani tu Musa, Mungu ndio anaongea naye tu, Musa ndio anafanya fanya tu hivi, Mungu ndio anamtumikisha sana. Vile vile tena ilifanyika kwa Miriamu. Kora na Dathani nao wakasikia wivu juu ya Musa, wakasikia kinyongo juu ya Musa. Lakini Biblia inasema nini? Ya kwamba Mungu akamwambia, hasira ya Mungu ikawaka. Mungu akamwambia Musa, mimi natafuta kuangamiza sasa Kora na Dathani na kizazi chao kyote. Na Biblia inasema kwamba udongo ulipasuka, udongo ikapasuka, Kora na Dathani wote na watu 250 wote wakadumbukia ndani ya shimo. Mungu atusamehe sana, atusaidie sana. Hasira ya Mungu ikiwaka ni hatari sana. Watu 250 na jamaa zao zote wote ndani ya shimo wakadumbukia ndani. Juu ya nini? Ilitokana na kinywa. Ndani ya kinywa ketu inabidi tuchunguze vinywa vyetu sana. Tuwe makini na kinywa. Ilipita hiyo dhambi, ilipita kwa kiungo gani? Kiungo ya kinywa. Ilianza wivu, ikaanza chini kwa chini, wivu ikatokea kukinywa sasa. Maana dhambi inaanza ndani ya moyo. Dhambi yote inaanza wapi? Moyoni. Mawazo mabaya inaanzia huko ndani. Kisha ndio inakia kulipukia kukinywa sasa. Na kwa Kora na Dathani ilianzia ndani ya moyo. Musa, namna gani Musa, Mungu yuko nafaa tu na Musa. Mungu tu anatenda tenda na Musa tu. Musa tu anafanya maajabu tu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Uzushi. Na humo mnatokea mambo ya uongo, mambo ya usutu, mambo ya umbea. Inakuwa sumu, inaharibu kanisa la Mungu, inaharibu kusanyiko la Mungu haraka sana, inakuwa sumu kubwa sana. Tuepuke sana uzushi, watu wa Mungu. Tuepuke sana mambo ya umbea, watu wa Mungu. Tuepuke sana mambo ya utetaji. Tuepuke sana mambo ya kusemana semana chini kwa chini. Inaua kanisa sana haraka sana. Inaua kanisa haraka sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi mimi niliomba Mungu na nikasikia neno hili. Nisikia neno linakuwa moyoni. Na Mungu anakuwa na shabaha, najua ni kwa nini limekuja moyoni. Tufunge macho tule tuombe. Asante Bwana Yesu. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unasoma mioyo yetu. Wewe unatusoma kama vile barua. Unajua mawazo ya mioyo yetu. Unajua hali zetu zote usiku kama vile mchana. Na tayari Bwana tumefikisha ujumbe kwa kanisa, na tunahitaji sasa Roho Mtakatifu afanye kazi kwa ajili ya kuarozea mioyo yetu. Maana Roho Mtakatifu anakuwa na kazi ya kuarozea. Sisi tunatupa mbegu, tunapanda mbegu, naye anakuwa na kazi sasa ya kumwaga maji. Basi Roho Mtakatifu fanya kazi ya kumwaga maji ili mbegu kwenye zinaenda kuota zipate kuzaa, zisingelianguka kwenye udongo wenye ukauka wala kwenye mawe. Lakini ingelikuwa heri mbegu ianguke kwenye udongo wenye kuwa na mbolea na iweze kuzaa matunda. Tunakushukuru Roho Mtakatifu kwa sababu mwalimu wa kanisa ni wewe, utafanya kazi kwa